Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imewaongezea siku 12 wafanyabiashara ndogo ndogo, yani wamachinga, kuanzia leo wahame katika maeneo yasiyokuwa rasmi wanayofanyia biashara zao. Awali serikali ya mkoa huo iliagiza kuwa leo Oktoba 18 mwaka 2021 ndio iwe mwisho kwa wafanyabiashara hao kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi. Uamuzi wa kuongeza siku hizo 12 umetolewa leo Jumatatu Oktoba 18 na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla alipokuwa akizungumza na wafanyabiashara wa Kariakoo kuhusiana na mpango wa kuwaondoa. Makalla amesema ameamua kuwapa muda huo ili kila mmoja aweze kwenda katika eneo atakalokuwa amepangiwa, na baada ya hapo hatataka kusikia kisingizio chochote.
Sina ajenda nyingine leo, ni moja. Ni ajenda tunayoendelea nayo katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania ya kuwapanga vizuri wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu wamachinga. Zoezi la kuwapanga wamachinga toka tulipoanza tarehe 17 kutoa elimu, leo ni siku ya 30. Nataka niwape taarifa kwamba mwitikio maeneo mengi unakwenda vizuri. Nendeni iframe pale, amwasiliani kweupe. Nenda CB hapa kweupe, Kivukoni yote safi, airport yote safi, maeneo yote Temeke, Ubungo, watu wanahama kwa hiari. Nisikilizeni kwa makini. Leo ni mwisho, lakini leo tarehe ngapi? 18. Mimi nitamwomba radhi waziri mkuu leo kwa heshima kubwa aniruhusu mpaka tarehe 30. Mpaka tarehe 30 nitakapofuatilia na nguvu zote. Sasa mimi sina kazi yote, nitaelekeza Kariakoo sasa hivi kufuatilia hizi siku nilizojiongezea, kwa sababu niliambiwa siku 30, mimi naongeza siku zingine 12 nione mmesikia hamjasikia. Maeneo yapo, ila tuna mazoea. Maeneo kwa wakuu wa wilaya yapo, kwa wakurugenzi yapo, na watu wengine kote wanahama. Kwa hiyo ningefurahi baada ya mkutano wangu tusikie malalamiko ya watu wameenda kwa DC, kwa mkurugenzi, wameshindwa kupata maeneo. Naomba baada ya leo nendeni, haya maeneo yaliyotajwa yatabaki hivyo hivyo. Hata kama tukiweka vibao mkavitoa, tutakuja kuhakikisha kwamba utekelezaji umefanyika. Na ambaye hatofanya basi huyo kwa kweli ana laki jambo. Na sisi tunajua hatuwezi watu wote 100 mkakubaliana na jambo. Yupo wawili watatu wanasema bwana, mimi mpaka dakika ya mwisho, mimi mpaka dakika ya mwisho, mimi sijajua pa kwenda, sijasikia tangazo. Haya.
Wakizungumza mara baada ya kauli hiyo, wamachinga kutoka maeneo mbalimbali jijini hapa kama vile Kariakoo, Mbagala pamoja na Manzese wameeleza kilio chao.
Kama ametuongezea siku 12 kwa kuonyesha yeye atutoe hapa sisi wamachinga, si ndio? Yeye ametuandalia eneo ambalo sisi tutaenda kuishi na maisha yetu, sababu kuna wengine tumechukua mikopo, kuna wengine tunasomesha, tunategemea sehemu kama hizi ambazo tunazofanyia biashara. Alafu yeye ametuongezea siku 12 ili sisi atutoe hapa, si ndio? Ametuandalia eneo gani ambalo sisi tutakaa tukaendeleza maisha yetu na tukaendesha familia yetu kuiendesha kama jinsi ilivyo. Tunaenda Mabibo, tunaenda Big Brother, si ndio? Sasa yale maeneo inategemea, je, tumeandaliwa sisi kama sisi watu hapa ambao tunafanya biashara maeneo haya, au kuna watu wengine ambao nao wameruhusiwa kuandaliwa yale maeneo kwa kutaka nao wafanye biashara maeneo kama yale? Sababu mimi kwa uzoefu wangu tushazoea hapa kukaa hapa na kufanya biashara maeneo kama haya, na wateja wangu wengi wanajua kama mimi niko hapa. Kwa hiyo swala la kuonyesha mimi nikitoka hapa itakuwa swala moja gumu kwa kuonyesha nini, sababu wateja nitakuwa nimewapoteza, afu maisha yangu yatakuwa yameyumba.
Napongeza kwa hizo siku 12, lakini pongezi yangu ni kwa huo muda tu wa siku 12 hizo, lakini sisi kama wamachinga hususan wa hapa Manzese ndiko niliko mimi, Maoni yetu sisi watupelekee kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kuwa sisi hapa Manzese ni kitivyo cha wamachinga kwa muda mrefu. Wamachinga Manzese tuko takriban miaka 30 na katika eneo hili, na umachinga kila mwaka unazalisha wamachinga wanaotoka darasa la 7 wanakuja machinga, wanaomaliza form 4 machinga. Kwa hiyo machinga Manzese tuko wengi mno, na ombi letu lilikuwa hapa Manzese, mbona ni pazuri na ndio kitivo hasa kikubwa cha wamachinga wa Manzese na takriban maeneo karibu na Manzese. Tulikuwa tunaomba kwa nini tusitafutiwe eneo linalofanana na mazingira yetu, kwa sababu umachinga hauendani tu uende Makumbusho, uende Mawasiliano, uende Mburahati, sijui uende sisi tuna mahitaji yetu na utendaji wetu wa shughuli hasa za kimachinga ni eneo lenye mzunguko. Sasa mimi naomba kama kweli wanatujali wamachinga na wanataka tuishi na sisi katika kuhangaika kwa jasho letu na tuchangie taifa kile tutakachokipata, basi sisi kama Manzese waangalie sehemu inayofaa. Hii nyumba zote ni mali ya serikali, wananchi wamedhaminiwa, ardhi mwenyewe serikali, wasituondoe wakatupeleka kokote. Hiyo itakuwa ni gharama, tuna hasara na vurugu, kwa sababu tushaondolewa si chini ya mara 4.
Mama Samia na Waziri Mkuu walisema watoke viongozi waje kuwasikiliza wamachinga katika maeneo waliopo ili waweze kupata maeneo rafiki. Yaani sio watuchagulie sisi maeneo ya kwenda. Hii sisi ndio tuwaeleze bwana tunataka sehemu fulani ndio tuna uwezo wa kufanya biashara. Sio wao watutangulie tu nendeni soko fulani mkafanye biashara, ambapo mtu unamtoa sehemu ya watu yenye population ya watu wa kufanya biashara, unaenda unampeleka sehemu ya chaka ambapo hakuna hata mtu anapita. Sasa kule ni kwenda kutulia mitaji yetu na sisi hatuwezi. Kwa mfano soko letu si la Manzese, hata leo tumetoka kwenye kikao, wanatuambia tuende mawasiliano. Kule mawasiliano hata walioko kule wanatoka jioni, wanatoka wanaenda kupanga barabarani. Sasa kungekuwa na biashara, wale walioko kule wangekuwa wanatoka wanaenda kupanga barabarani. Kwa hiyo mnapotupeleka kule mtao mkatulie mitaji, sisi tunaomba kama ombi letu toka mwanzo lilivyokuwa, tunaomba tuache Manzese, na tumeomba kuna baadhi ya nyumba ambazo zimeshalipwa Manzese, tunaomba tuvunjiwe tutengenezewe soko la machinga Manzese. Hilo ndio ombi letu si kwa serikali.
Kwa kweli tumekwama katika hilo kujua wapi tunakwenda.
Kuna maeneo lakini yaliainishwa na mkoa wa Dar es Salaam ulizindua mwongozo wa maeneo ambayo nyie mnatakiwa mkitoka hapa muende. Viongozi wenu labda hawajawahi kuwapa taarifa yoyote kuhusiana na hilo.
Taarifa huwa tunapata, lakini bado vile vile kuna sintofahamu kwa maana moja. Ukiambiwa leo nenda labda soko la Kijichi, bado unaambiwa tena uende kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, sijui uende kwa mjumbe, uwe na dokumenti zingine za kukufanya wewe upate uhalali huko sokoni. Tunashangaa. Sisi tunafanya biashara ndogo ndogo machinga. Mambo yetu tunapenda sana, yani faster. Tunaweka biashara, tunapata pesa. Aidha tunakwenda kwenye eneo, tunafanya biashara. Lakini tusiwe na mizunguko mingi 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 mingi, huwa tunapata shida sana kuweza kupata riziki kwa haraka.
Leo umesikia tamko la mkuu wa mkoa kuongezea siku 12.
Mimi kwa nyepesi nyepesi nasikia kwamba tumeongezewa mpaka tarehe 30. Lakini sijajua tumeongezewa kwa niaba gani. Tujiandae kwa kutoka zaidi au kwa kuja kutuweka vizuri zaidi. Hili sijajua bado.
Mapendekezo yako?
Mapendekezo yangu, naiomba serikali ije tutengenezee miundombinu iliyokuwa mizuri, wanastahili kukaa katika sehemu ambazo ziko mbali na barabara, waendelee kukaa kutafuta riziki zao, na watakae kuwa wamekaa ndani ya barabara watafutiwe maeneo husika na waweze kukaa wachape kazi.
Tunaomba tusaidie na serikali yetu maeneo ya kukaa rasmi, ambayo wamekaa sehemu ambayo hastahili kukaa na sogezwa, wanatafutia maeneo ambayo wanaweza kukaa kando kando kabisa, aache kila rodi ya barabara, tupangiwe tupate amani ya kula. Maana hapa sasa hivi tumeshaombuka, tuna njaa ya kufa mtu.
Unaiambia nini serikali?
Tunaomba msaada, tujali kama wananchi yao, atupange vizuri. Kama ni meza tupangiwe na meza na mwamvuli, tusogeze, tupange vizuri.
Maeneo haya haya au huko sehemu ambayo mnataka muende?
Kwa maeneo aliyopanga ni hapa, tukisogezwa nyuma tuko tayari, tuko chini yao.
Vipi hapa unajenga unabomoa?
Hapa kidogo najenga meza tu, lakini banda imeshabomoa tayari.
Kwa nini unajenga tena?
Jenga banda kwa sababu inaweka kwa dharura kwa muda.
Umesikia tamko la kuongezewa muda?
Tamka kusikia kwa muda, nimesikia nimeongezewa.
Na mkuu wa mkoa.
Ndio ikawa sababu ya wewe kuendelea kujenga hapa wakati uko ushabomoa.
Najenga tu meza kidogo ndogo kama hiyo.
Kwa nini ujenge wakati mmetakiwa muondoke?
Najenga kwa muda tu, mwisho tarehe 30 ndio tunaondoka.
Sasa ulikuwa umeshabomoa, kwa nini unajenga tena?
Tafuta hela kula na kodi ya nyumba hii tulipe vizuri. Tamko la mkuu wa mkoa kuongezewa muda sio mbaya, inatusaidia sisi kujipanga kidogo. Watu wanatuandalia mazingira ya kwenda sehemu nyingine.
Mmeshajua ni wapi mnakoelekea?
Hata mazingira yote hatujawahi kuelekezwa. Tumeambiwa tubomoe, tumebomoa tu basi, mazingira hamna mazingira yote pa kwenda.
Siku 12 sio nyingi, una lipi la kuongea ili mkitoka hapa mwe mna sehemu maalum ya kwenda?
Hizo muda huo muda tulioongezewa, kama ukitupanga sehemu haina shida, tutaenda.
Yaani mimi nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa sijajipanga. Yaani nimefurahi sana. Na maana hizi siku zinazoendelea nitajipanga hadi huo muda utafika, itabidi tutoke, yani bila bugudha yoyote. Maana hivyo tutoa ghafla, sio wenyewe tulikuwa tumeshachanganyikiwa. Lakini kwa sababu ametuongezea muda kidogo, tutajipanga na sisi tutatafuta pa kwenda.
Mpaka sasa hivi hujajua ni wapi unaenda?
Mpaka hivi sijajua kwa sababu kuna sehemu walitupeleka, ile sehemu wakatuambia chini kuna jiko la gesi, kwa hiyo hatufai kukaa pale.
Mimi nilikuwa namuomba rais angeturuhusu tu hata ingalau tuwe tunafungua jioni. Sasa mahali ambapo tunapelekwa, yani hapaeleweki, hapana biashara, hapana chochote. Huku kwenye masoko mara Kijichi, mara sijui huku nani, huku Mbande Mbande, huku hamna soko. Lakini angeturuhusu tu tukawa tunafungua asubuhi nani, tunafungua jioni. Tusifungue asubuhi, tufungue jioni kuanzia saa 12. Lakini haya mambo ya kutupeleka kwa tutakufa njaa, wengine tuna mikopo, watoto wanasoma, Tutafanya nini mama? Umepelekwa kama huko hamna gari linalofika, hamna biashara yoyote inayoenda. Lakini kama nani anatuacha, anatoa tu amri kwamba tufungue jioni saa 12. Tunafanya kazi hata mpaka saa 4. Saa 4 tunafunga tunaenda kulala na kesho. Mimi ujumbe wangu ndio hivyo kwa rais.